Mimi nikikwambia Nyandu ile 26, hiyo ni brand yako ile.
Yeah.
Mimi nikikwambia uniuzie ile 26 yote ile, afu wewe uachane na uendelee na mbanga zako nyingine, how much unaweza ukaiuza hii?
Da, nitakuwa nimeuuza mtaa hapo.
I like it, I like it.
Yeah.
Utakuwa umeuza mtaa.
Kabisa, kwa hiyo ngumu sana.
Ni ngumu sana kuiuza.
Sana sana, yeah.
26 inatengenezwa na watu wangapi ambao wamebaki mpaka sasa hivi?
Yeah.
Yaani yeye kindakindaki. Umebaki alone ama kuna raia wengine bado hapo?
26 ni ukoo, sema ninayefanya mziki niko mimi.
Yeah.
Yeah.
Umebaki peke yako ambao unafanya mziki pale 26.
Yeah. Na Wiz Tyson na mdogo wangu ambaye anakuja anaitwa Wiz Tyson.
Okay, nice.
Yeah.
Hebu brand ya 26 imeenda sana kimtaa.
Yeah.
Watu wanajua vile ambavyo wanaitumia kwenye bodaboda na nini na michongo kibao, una t-shirt, una duka, vitu kibao.
Yeah. Yeah.
Imekupeleka wapi brand ya 26 bwana Nyandu?
Bwana, mshukuru Mungu kwanza, imeniongezea love mtaani.
Yeah.
Imeniongezea uaminifu pia, watu wameamini kile ambacho niliwaletea.
Yeah.
So kwangu ni mafanikio makubwa sana kwa sababu naishi kwenye ndoto zangu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na duka ni mpaka sasa hivi lipo Kino ama liko wapi?
Kama kawa, alhamdulillah.
Hujaamua kulichomoa Kino pale kwa nini?
Bwana, nitakuwa nime disrespect kwa sababu 26 unajua Kino ndo kitovu kilipo.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawepo sehemu nyingine, lakini lazima tawi lianzie nyumbani kwanza.
Yeah.
Yeah.
Big time.
Yeah.
Hai. Ulikuwa uko na swali bwana City Boy?
Tena nimelipata tu hapa hapa. What's up bro?
Cool, how's it?
Mimi najua umetokea Kino vizuri sana.
Deep down.
Unahisi ni sehemu poa ya kumlea mtoto wako?
Unajua mtoto kumlea inategemea na wewe mwenyewe kwanza umejitengenezea mazingira gani. Unajua unaweza ukawa unaishi Masaki lakini una uswahili ndani yake. Kwa hiyo tabia hujengwa na wewe mwenyewe kwanza, ukiacha kuupa msala mtaa, unajua. Sema ukimlea mtoto nje ya mji, anakuwa na matilio mengi sana kuliko akiwa kwenye katikati ya city. Kwa hiyo sio Kinondoni tu, yani sehemu yote ambayo iko kwenye katikati ya jiji ni hatari sana kwa vijana ambao wanazaliwa sasa hivi. Yeah.
Okay.
Nice question, nice answer.
Yeah.
Kwa mtu yoyote au kijana ambaye anakuwa sasa hivi ana miaka 26, unamshauri nini kuhusu ndoa?
Yes.
Since kwamba yeye najua ni kitambo sana huko kwenye hiyo situation.
Yeah.
Alafu kwa mtu mwingine anaweza kaona mbona kama Nyandu hakutakiwa kwenda huko yani mapema sana, itakuwa wewe tu yani ghetto boy harakati nyingi.
Yupo kitambo sana na
Lakini akajipataga tu
nadhani kama sio 2015, 16 hivi kutulia, na mpaka sasa hivi ni
alishamwaga kutulia.
Yeah.
2023.
Yeah.
Kijana kama mimi ambaye labda mwingine mdogo kidogo ana miaka 26, unamshaurije kuhusu ndoa?
Yeah. Kwanza sio ndoa tu, mahusiano kwa ujumla inatakiwa upambanie mtu ambaye una urafiki naye kwanza.
Yeah.
Yeah.
Yani before mjaenda huko kwenye hizo level za juu, kwanza inatakiwa mtengeneze mahusiano fulani ya kishikaji sana. Mimi nadhani vijana wengi wanaoa sehemu ambayo sio sahihi. Yani kwamba kampenda mtu tu au labda kuna mavumba fulani kapiga akaona ngoja ni watu wale mchele. Yani mazingira hayo hapo, lakini ili uweze kudumu lazima umtafute mtu ambaye ni rafiki yako. Afu hayo mengine anavumilika, nobody is perfect.
Okay.
Yeah.
Okay.
Anja pia okay. Nobody is perfect. Lakini inabidi utafute mtu ambaye ni mshikaji sana na mimi.
Yeah.
Mshikaji sana.
Of course, yeah. Mnaongea lugha moja yani.
Lugha moja.
Yeah.
Sasa Nyandu,
That's nice.
Yeah.
mimi unaweza kunitofautiaje BOB, Micharazo na 26?
BOB ni ukoo ambao umemzaa Nyandu. Micharazo ni ukoo ambao umemzaa Mr. Blue. Kwa hiyo mimi na Baisa tumeanza game yetu tukiwa watoto. Mimi nilianza ndo nikamchukua Baisa nikamleta kwenu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Baisa alivyojitafuta, kuna kipindi mimi nilikutana na matatizo fulani hivi, nilisimamiwa na usimamizi fulani wa kimuziki, alafu mafanikio yangu yakawa tofauti na nilivyotaraji. Kwa hiyo nikaiacha game. So Baisa alivyorudi alinikuta tayari mimi na BOB na yeye alirudi akiwa na Micharazo.
Na Micharazo.
Kwa hiyo akaniambia tukitengeneza kitu kipya hapa kitatutumia muda mwingi sana kuwaelewesha raia. So tuiunge tu BOB Micharazo. Kwa hizo ni familia mbili zilizoamua kufanya kazi pamoja.
Okay. Na zinaweza kuendelea kufanya kazi for now?
Yeah, kama kawa we family.
Okay.
Yeah.
Mtaa unawadai.
Sana sana.
Kazi zako mbili za mwisho, yani za zamani hizo hizo ambazo zilikuwa zimefanyika BOB na Micharazo, nimeziona umeweka miezi 5 iliyopita, kama 3 au 4 hivi ndio umeziweka YouTube.
Yeah. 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 Yeah.
Why that late?
Mimi bwana napilika mbili tatu ambazo zinaendelea, so ukinitafsiri sana tukiingia kwenye hilo swala la mitandao, mwanzoni ilikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ananifanyia.
Okay.
So nilikuwa siko serious sana na hicho kitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilivyokuja kupanga ratiba zangu kwenye usima, kwa sababu sijawahi kuwa na management, vitu vyangu nafanya mwenyewe.
Okay.
So nilivyokuja kujipata sasa na watu wangu kuitengeneza hiyo system, ndio tukajikuta tumeanzia hapo tulipo. Yeah.
Okay.
Oh, sasa mimi na swali langu la mwisho.
Yeah.
Okay.
Kuna mshikaji mmoja nimewahi kukaa naye anakufahamu vizuri. Nadhani ni huyo, sio vizuri sana kimtindo katika story.
Vizuri.
Nyandu kashtuka.
Vizuri.
Mbona sio kweli?
Vizuri.
Kabisa.
Mbona kama cape?
Haya bwana. Twende tuishi.
Nadhani alikuwa anakufanyia mitikasi kama hiyo ya YouTube na nini na nini. Mwanao dogo lako I think.
Yeah. Okay.
Yule mwanangu aliniambia, Nyandu aliwahi kuniambia ukifika kwa watu kitu cha kwanza umefika labda nimekualika njoo kwangu.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza ukifika poa poa unatakiwa uingie washroom, afu ndo ukitoka washroom uendelee na mambo mengine. Kwa sababu gani?
Yeah.
Toze.
Bwana tukutane mtaani.
Why?
We taking over.
Like never before.
Over.
Mbona kama hilo swali Nyandu analijua vizuri kabisa. Noma sana. Ayo.
Unajua hata kwenye sherehe mkienda kwenye mambo ya harusi sijui hizi vitu sijui vitu, lazima kuna maelekezo yatatokea. Bwana unajua upande wa kushoto sijui kuna nini, kulia zile, kumbe unaelekezwa toi.
Kuna nini?
So hivyo ni vitu vya msingi kwanza.
Yeah man.
Yeah.
Nafikiri ukitoka toi unakuwa na confidence nyingi.
Unakuwa umejipata kidogo, sura inaonekana, umenawa nao, umetengeneza ndevu.
Kabisa.
Ukitulia umetulia.
Kabisa. Over.
Sasa Nyandu, au vipi?
Yeah.
Yeah. Tuishi.
Ah, okay.
Yeah.
Waga unachukua muda sana kutupa ngoma.
Yeah.
Wewe sio msanii ambao unatupaga bashia hapa ngoma kurudi tena inabidi tufanye kazi sana.
Yeah.
Yaani tufanye kazi sana kupata. Kwa nini? Ni kitu gani ambacho kinachukuaga muda sana au ni schedule umejiwekea?
So poa. Ndo hiyo nilosema kwamba mwanzo nilikuwa sina usimamizi wa aina yoyote. Nilikuwa kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa sasa hivi nimetengeneza team ya watu wangu ambayo siwezi kusema ni management, lakini naweza nikasema ni team.
Una timu ya kusukuma.
Yeah. Kwa hiyo tumejitafuta, kuna engo ambayo tumeipata, so mashabiki watarajie kuanzia January back to back. Yeah.
Okay, hey, good news finally.
Yeah.
Kuna muda ulishakutana na mbanga ambazo inabidi utumie uongo ili ufanikishe jambo.
Kishule shule ile kwamba jana sijui nani alidedi sijui zile, ili mradi usipigwe. Hizo tumetumia sana ili uingie class bila maumivu.
Unaona alivyoitupa, kaitupa zamani.
Kaitupa zamani.
Yaani kishule shule. Yaani katikati Yale masuala yako ya safari ulikuwa unataka kuongea na Nyandu ni yapi yale?
Yeah.
Yale mambo yako ya safari yale. Nyandu ashasafirigi sana. Nyandu ashasafiri sana. Huyu bwana last time nilikuwa nimekaa naye.
Ma South Africa kwenda na kurudi ni kama shwa shwa. Ndo mzigo tunachukuliaga huko ni Nyandu.
Yeah.
Mimi nachanganya China, Saudi,
Yeah.
Na
Thailand, Uturuki, yes.
Okay. Okay. Hebu mpe story kidogo kwa kijana ambaye anaaminigi kusafiri au kwenda nchi tofauti tofauti ya Tanzania.
Sema mimi nahisi kuna kijana tumemchanganya.
Kwa nini? Ha? Nakusikia.
Kijana anatakiwa aelewe kwamba brother anamiliki duka la nguo, maana anchi kapiga tu ndo mzigo unapochukua huko nini?
Mzigo wa nguo.
aliongelea mwanzo kuhusu duka.
Mzigo wa nguo. Kwa sasa kuna kijana anaweza akakasikiza akaona sasa mzigo wa gani huu?
Hai Nyandu.
Yeah.
Kwa kijana ambaye anaamini kutoka nje ya nchi kusafiri kwenda kutafuta maisha anaweza akafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Wewe ushasafirigi sana pia ushatafutaga hizo mbanga na nini.
Yeah, alhamdulillah.
Sijui kama ulikuwa unaamini huko na vipi.
Yeah.
Huyo kijana unaweza ukamuelekeza vipi?
Dunia sasa hivi ishachanganya, dunia imekuwa ndogo. Yaani vitu vyote ambavyo vinapatikana Ulaya Bongo vipo, labda weather tu ndio inaweza ikawa kitu tofauti.
Yeah. Yeah.
Mimi nachoamini biashara yoyote ni mtaji.
Yeah.
Au sio bwana? Inategemea pia plani zako unataka kuwa nani. So ndio maana kuna biashara unaweza ukawa unakaa Kinondoni lakini lazima ukaiuze posta ili uweze kupata wateja ambao wanastahili kwa hiyo bidhaa unayoiuza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini mtu ambaye anawaza kwenda Ulaya ni kufanikiwa, inategemea ana connection gani huko anakoenda, au anaitwa na nani.
Yeah.
Je, anaenda shule afu afanye kazi au anaenda kuhustle? Kwa sababu kuna hard work ambazo wenyewe kule raia baadhi ya nchi hawafanyaji. Kwa hiyo ukienda mtu mweusi ile linakuwa kwako shavu, umeelewa?
Uh-huh. Uh.
Yaani nichukulie kama labda watu wanaosafisha mitaro na barabara, ni watu fulani ambao wanalipwa hela fulani hivi kwa wenzetu.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo unajikuta vijana wengi ambao Bongo huku labda walikuwa hawajaenda shule, Pale wanakuwa na fursa kubwa sana ya kupata hela fulani hivi milioni na kwenda juu kwa hizo shughuli.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo
Unaisikia simu fulani hivi na
ya kwangu hiyo, ya kwangu.
tambo linaita.
Tambo linaita vipengele.
Tuendelee Nyandu kwa huyo kijana ambao unaongea naye hapo.
Kwa hiyo sasa mimi nachoamini kwamba unaenda Ulaya inategemea unaenda kufanya nini, kwa sababu kuna vitu, kuna mtu ambaye yuko Ulaya anatamani muda wote ambao alipoteza kule angekuwa Bongo, pengine angekuwa mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo maisha popote inategemea target yako ni nini na wenyeji wako kina nani pia.
Yeah, big time.
Yeah.
Nchi gani ambayo ulishawahi kwenda ikakushtua kidogo ukaona huku kugumu, sivyo ambavyo nilitegemea?
Sasa mimi nimechanganya changanya mzee wangu.
Wewe umechanganya changanya sana.
Wewe tuseme inshallah.
Yaani beach gani umeona ili beach kavu.
Ile hapana.
Hapa siogelei.
Hapa sio, hapa maji hamna hapa.
Ndio maana nimesema tuseme inshallah. Yeah.
Kwani una dream za kutukacha Bongo siku yote ukachukua familia ukaona bana ngoja tukajitupe sehemu.
Amna, mimi mzalendo sana. Mimi naendaga tu kutembea, kufanya na
Mzalendo. Tunarudi nyumbani.